Government officers should act in a manner that leaves dignity to the community.
That is.
Okay? We cannot allow information inaenda kienyeji na mtu ameenda shule amesomea kazi yake ya kuangalia kazi ya watoto. We cannot allow that.
Hata akai chifu ni wakupanguza
Eh? We cannot allow that. Mtoto ako wapi?
Ameingia na akajificha. Atoki tena.
Hata kama hata
Anatumia mwingine na wewe mwenye
Mtoto yetu. Mama atoke atuambie mtoto ni nani.
Kwa nini amekuja na ametoka? Yuko wapi? But no one is coming out.
Hawa tuitie maaskari. Tunaweza tuitie hata maaskari mkitaka.
Tupewe mtoto, wasituambie ati tuende
Hatutoki wapi? Hatutoki hapa.
Na as a community tukasema the baby is alive. What we do, tupate mtu atachukua. And you understand in such a position, hata kama ni wewe ungerudi nyuma hujui.
Hakuna mtu anajua.
That is the investigation that should be done by the officers involved.
Jana venye mlikuja hiyo ofisi ilifunguliwa.
Yes. There, wakati walienda kwa chief, chief akawaambia now mtapeleka Akatengenezwa vizuri.
Ilikuwa mchana ama usiku?
Wananchi hawa wote waliweka manguo wakapeana hata kama ni maziwa na transport ya mama kufika kwa chifu.
Don't annoy people nothing. Unajua vitu mnaniletea, hata mimi niko na watoto.
No, pole sir. Pole.
I'm also a parent.
Yeah.
Eh?
Don't know. We should know.
Mpaka dakika mwisho. Mahali uliweka mtoto tuoneshe sasa hivi.
Wapi nguo zetu?
Me, what I'm doing.
Mahali uliweka mtoto utatuonesha.
Wewe ni kama unachukulia kazi yako madamu, hata mimi nimeelewa.
Kazi si yako.
Juu tuitie yule madamu alikuwa hapa ndani, atuongeleshe venye alikuwa
Wewe umetumwa ukuje utuoneshe. Na leo tuko hapa hivi watu 10.
When was it? Ilikuwa lini?
Ilikuwa juzi Monday.
Monday ndio mtoto
Monday ndio mtoto aliachwa hapa hivi. Jana tukakuja hapa hivi. Jana tulikuja watu watano.
Tulimuita Bahati, wao wakamuita Esther.
Leo tukakuja watu 10. Kesho tutakuja.
Hapa niongeleshe nifanye nini? Kuongea na watu wa media kufanya nini? Hatutapata suluhisho. Si sawa sawa? Nyinyi iko mnasema wewe ndio
I am a community paralegal.
Naitwa Lucy Njura. Ilikuwa siku ya Saturday. Nilikuwa natembea hivi nikakuta watu wamezingira mahali, nikaona ni mtoto alikuwa hapo. Alafu nikaenda nikaangalia, nikamchukua mtoto. Nikampeleka kwa askari kuripoti kwa kama kuna mtoto nimerokota hapo chini. Baada ya hayo nikaenda nikampeleka hospitali akakatanishwa kitovu, sababu hakuwa amekatanishwa kitovu, alikuwa mtoto mdogo. Na nikarudi tena nikaandikiwa OB na nikaambiwa Monday niende kwa chief nipewe barua ndio niweze kushughulikia huyo mtoto. Kwa chief ni wakati nienda Monday, walienda wakaniambia niende Makadara hiyo siku ingine the following day. Vile hawakuna kitu walinipatia hiyo siku, waliniambia tu niende ati na mdomo na wamepiga simu huku Makadara. Sasa baada ya hayo kukuja huku nilikuja nikaulizwa tu maswali tu, alafu nikaambiwa hayo imeisha na niwage mtoto hapo. Na wakaniambia ati hayo yameisha, mtoto amefika kwao. Nikauliza mbona, kwa nini msipatie mtoto nirudi naye, sababu mimi nilikuwa nakuja mnishughulikie ndio niweze kupeleka mtoto hospitali kama ni kliniki. Akaniambia hiyo imeisha na ni hivyo na hivyo. Na hakuna kitu madam wa huku, officer wa huku alinipatia ya kunionyesha ati kama kuna mtoto nimewacha hapa. Na kwa kijiji sasa hata karibu ni uwawe huko. Watu wakitaka kujua mtoto nilipeleka wapi, kwa sababu kila mtu alikuwa anajua nini mimi niko na mtoto. Unaona? Wana sasa kila mtu anakumbuka ati mimi nimeuza mtoto. Na nilikuja hapa jana tukafukuzwa hivyo. Tukirudi pale kwa chifu tena tunaambiwa ni ujinga tuko nayo, ati ni ujinga ya kijiji na hakuna kitu anatusaidia nayo. Amepelekwa. Nipewe ruhusa niwe namuona hapa, sababu tumezoea sana watu wa kijiji, au watu wa kijiji wamezoea sana kuuzanga watoto. Hiyo ni biashara inaendeleanga na tunajuanga hata kama hatuongeangi tunanyamaza.
Penye tumesema hapo awali ni kwamba mtoto tuliokota kando ya Ngong River na tulikuwa watu wengi, lakini tukaamua mtoto akae na mama mmoja mwenye. Tukaambia mama afuate ile sheria iko, aende polisi aripoti, akaripoti, akapewa OP. Alafu sasa ikafika mahali akaambiwa huu mtoto lazima apeleke kwa children's home, kwa children's office department Makadara. Sasa vile alikuja hapo, hapo ndio maneno ilibadilikia. Aliambiwa aweke mtoto hapo na arudi. Na sisi tukataka kujua mbona apeana mtoto bila kupewa karatasi hata ya kuonyesha huyu mtoto ni wa kuokotwa na aliokotwa mahali fulani na mwenye alimuokota ni huyu, na hii ndio tumemwachia kama thibitisho, yeye ndiye alileta huyu mtoto, in case hata ile siku nyingine anataka kumuona aweze kumuona.
Sasa shida yetu ilikuwa hiyo, hata kufika jana ndio maana tulikuja kwa hiyo ofisi. Tukaambiwa sisi kama wananchi hatuna haki hata kidogo ya kujua venye huyo mtoto anakaa. Na sisi wenyewe ndio tuliokota huyo mtoto. Kwa hivyo tunataka kujua kwa nini mtoto mwenye tuliokota tukaleta mpaka kwa nini ofisi ya serikali anaweza potea kwa ofisi ya serikali. Na sisi kama wananchi tuko very concerned about huyo mtoto, sababu ni watoto wengi sana tumeona pale wakiwa wamekufa, na huyu ndio wa kwanza hata tumeona akiwa uhai. Fukuzwa pale kwa ofisi ya chief, tukafukuzwa, tukaambiwa tuko na ujinga ya kijiji. Tukikuja hapa hapa the same way tukaambiwa tuko na ujinga ya kijiji. Kwa hivyo hiyo ni kitu tunaona ni kama kuna ile information inatembea kutoka kwa ofisi ya chief mpaka huku. Tunataka mtoto hata kama hatutamchukua tujue mahali yako, tukue tunamtembelea ile siku tunapata nafasi. Sababu huyo mtoto ni wetu, tulimpata akiwa kando ya mto. Huyo ni mtoto wetu, huyo ni mtoto wa watu wote. Na ndio maana tuko hapa sisi wote tumekaa hivyo.
Naitwa Roslyn Asena. I'm a community paralegal based within Mukuru. We cannot allow government officers to act in a manner that demoralizes the same community that is doing good. In this instance, this community did well to save a life. This is a life. We are talking about a life here. The community did well. Is that the feedback? Should that be the feedback? When you do good, we expect good. So we understand we cannot be given the child to take care of the baby as it is within the law. But let's be given the formal information so that we avoid that thought of ameuzwa, ameenda. And you can even see what is happening here. No one wants to talk to us. If it is something official, why is it that no one is coming out? Children officers are here. Why is it that no one is coming out to come and tell us, listen guys, this is the procedure. We are ready to listen. This is the procedure. This is how it goes. And this is the law. The law requires 1, 2, 3. Why is no one coming out? And this is the office. This is our working day. Where are they? Thank you.